Wala. Sasa hivi bwana, habari ya mjini hatuchezi. Lete habari ndugu yangu.
Mimi nataka kwanza nikupongeze kwa mchezo wa leo. Mchezo wa leo umeutazamaje?
Kwanza mchezo wa leo nakupenda sana kuwapongeza Songea United. Hawa Songea United kwanza amenionyesha chachu wana fulani fulani hivi. Kwa sababu wameonyesha mchezo ambao unaona kabisa kweli hawa mpaka hapa wanapofika kwenye hatua 16 bora hawajafika bulebule. Wameonyesha cheche huko likotoka, mwisho wa siku wamekuja kukutana na Wakurungwa. Yaani hapa tumekutana wote tuko bora, lakini mimi nimemzidi ubora zaidi. Unajua ili uweze kumtoa mpinzani wako lazima uwe bora zaidi yake. Kwa hiyo Songea nikiwaangalia vizuri vizuri, kiukweli wameonyesha mpira mmoja ambao yani mkoa wa Songea kama hii timu ya manispaa Songea kama watailea vizuri hii timu, kiukweli misimu ya mbele huko na waona kwenye ligi kuu wanakwenda kukiputa. Wako vizuri kiukweli. Na nilichowasifu kitu kingine sio wakimbiaji, maana kuna timu zingine wakiiona daima mbele nyuma mwiko wanalala nyoya. Kwa hiyo Songea hawaja, kwanza nilipofika nilivyoiona ile Costa nikaona hawa Songea wako vizuri. Ile nikiangalia wa Songea hawa si ndio Majimaji walikuwa wanaitwa Majimaji. Ya ni Songea kweli hawa. Lakini okay, hata kama walikuwa wanaitwa Majimaji leo wanaitwa Songea, lakini niwashukuru kwa mchezo walioonyesha. Golikipa wao kaonyesha utulivu wa hali ya juu. Yaani usingekuwa umakini wa golikipa wao tungemlamba hata 5 ama 6. Kwa hiyo wameonyesha mchezo, unaona kabisa hapa walipofika kufika kimakosa. Kwa hiyo nawaombea huko safari njema, maana ni watani zangu Mhena na mtu wa Songea ni mtu na mtani. Kwa hiyo nawaombea huko wanakokwenda kaonyesha juhudi hizi hizi. Nina imani kubwa misimu ujao tutakwenda kukutana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wako vizuri kaka. Kiukweli wameonyesha mpira. Ila mimi nashukuru kikosi changu kipo vizuri. Mwisho wa siku tumeingia kwenye 8 bora, wenyewe wanaita robo finali. Kwa hiyo nimemfuata mtoto wa Mudi Maiwa wangu ambao tunakimbizana kwenye ligi kuu, ingawa ananiumbisha umbisha na kimbia kimbia, lakini nashukuru na nimemfuata huko huko. Kwa hiyo mchezo huu wazungu wanakuambia game is over. Nimeingia robo finali. Mtoto wa Mudi kama anataka nipange naye robo finali, lakini kuhusu mchezo huu nishaingia robo finali kwa nikiwa kama bingwa mtetezi. Naona dhahiri kabisa makombe yanazidi kuyatetea tena kwa mara nyingine. Kombe langu ile FA hili kombe langu hili. Kwa hiyo nazidi kulitetea na Mungu akipenda tutakwenda robo finali, nusu finali, finali, hatimaye kombe tunalipeleka Jangwani pale. Kiukweli Songea wamenionyesha kitu fulani fulani. Wako vizuri, niwapongeze sana Songea United.